Miongoni mwa mambo ambayo yanapigiwa kelele hivi sasa ni suala la kuporomoka kwa maadili ya Kizanzibari. Katika kuweka maadili sawa, Idara ya Michezo na Utamaduni imefanya mafunzo maalum kwa vijana wa skauti ili kuwakumbusha masuala mbalimbali ya kimaadili. Mkurugenzi wa huduma za maktaba Zanzibar, Sichana Haji Fumu, alikuwa mgeni rasmi na katika hotuba yake amesema kuwa uzalendo na maadili yameyumba sana hivi sasa hapa Zanzibar, na endapo watoto hawatawekwa sawa, Zanzibar inaweza kuendelea kupoteza mila na desturi zake.
Watoto bila ya kuwekewa mikakati maalumu wanaweza wakaja wakatubadilikia baadaye, ikawa sasa ni nchi ambayo ndio tunasikia kwa wenzetu, manake fujo uzalendo zimeanza na vijana, sawa, fujo, vita, nchi hazina amani. Si wazee ambao ndio wanafanya fujo katika zile nchi, ni vijana. Kwa hivyo na maana ni vijana ni kiungo muhimu sana cha kutiliwa msisitizo katika nchi ili kuweza kuijua nchi yao, wapi tumetoka, wapi tupo na wapi tunaelekea.
Kwa upande wake, mkurugenzi idara ya michezo na utamaduni Wizara ya Elimu, Hassan Hairallah Tawakal, amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetoa agizo la kusimamiwa mfumo wa nidhamu inayoeleweka kwa wanafunzi ili wawe wazalendo kwa nchi yao.
Ukienda katika skuli utakuta kumechorwa nembo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kumechorwa bendera ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia ukiwahi mapema asubuhi utasikia kunaimbwa nyimbo za taifa na wimbo wa Sisi Sote Tumegomboka pamoja na nyimbo nyingine zenye mustakbali wa kuhamasisha umoja na mashirikiano katika taifa letu. Sisi tumeona utekelezaji wa mpango huu tuongeze, twende kwa upana zaidi katika kuwafanya vijana wetu wafahamu historia ya nchi yetu, lakini inawezekana sana tukarejesha nidhamu, maadili mema, ukakamavu na uzalendo katika taifa letu.
Lakini wanaskauti wenyewe wamekuwa na malalamiko mengi kwa madai kuwa jamii haina ushirikiano na wao, pamoja na kuwadhani mambo ambayo wala kwao hayapo kabisa, ikiwemo suala la uhuni hasa kwa watoto wa kike.
Kwa upande wa wanawake kweli wako baadhi ya wazee au jamii wanakuwa wanaiona scout kama ni jambo la uhuni, lakini nawaambia kwamba scout si jambo la uhuni na scout imeletwa kwa lengo maalum. Sio kama scout imeletwa labda kama watu wa nini tu wahuniki au vipi, hamna, inafunza mambo mengi tu.
Kupitia tovuti yetu www.zanzibarleo.co.tz unaweza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, makala, tahariri, maoni, chambuzi, michezo, kitaifa, kimataifa. Na pia usisahau kutangaza nasi kupitia gazeti letu la Zanzibar Leo.